Naitwa Frank Mgeni, mtumishi wa Mungu aliye hai, ni mfanyabiashara Mwanjelwa katika barabara Mbalizi Road. Tunatafuta uhuru ambao Tanzania inawezekana ilipata mwaka 64, lakini naona kama wafanyabiashara bado hatujapata uhuru. Nimeanza kuhisi uhuru ulikuwa unawahusu wakulima na wafanyakazi, kwa sababu kila mfanyabiashara akiamka anawindwa, iwe service levy, iwe TRA, iwe kodi mbalimbali, yani anayewindwa ni mfanyabiashara asubuhi, mchana. Na kibaya zaidi, mwenyekiti, niseme mfano mimi hapa ni darasa la 7, alafu napofanya biashara unanipa nimtafute labda auditor kutengeneza hesabu, ana degree, ana masters na kadhalika, anatengeneza hesabu na TRA bado hawaikubali ya msomi mwenzao. Sasa mimi wa darasa la 7 nitaponea wapi? Kwa inakuwa kama ni upolaji wa fedha fulani. Mimi niwaombe tutafute ambazo inaweza ikawa ni kodi elekezi. Mtu amesoma hajasoma analipa kodi elekezi. Mimi bado mwenyekiti, ombi langu liko pale pale, service levy irudi kwenye, kwa sababu service levy inazidi kodi ya TRA saizi. Anakuja wewe unauza bidhaa, mimi nauza soft drink, naweza nikauza zaidi ya milioni 500 kwa mwezi, lakini napata faida kila bidhaa napata labda shilingi 100 au shilingi 75. Akitandika kwenye hayo mauzo, mimi duka nafunga siku moja. Kimsingi mimi nimeanza na mtaji, mwenyekiti, wa shilingi 10,000 alinipa mamangu. Sasa kwenye mtaji wa 10,000 leo namiliki labda milioni 50 au 100, unakuja kunyang'anya kama ulinipa wewe. Huu sio utaratibu. Haya ni mambo ya kuumizana. Hiyo ni biashara yangu, sawa? Mimi mtaji wangu hivi ninavyoongea ndio ushuhuda wangu na Mungu ni shahidi. Alinipa mama shilingi 10,000. Sasa kama leo namiliki zaidi ya milioni au namiliki zaidi ya milioni 50 au 100, wewe unakuja kwenye duka langu, lete milioni 300 unadaiwa. Hizo wewe ulinipa saa ngapi? Naomba tufanye utaratibu wa wafanyabiashara tupate ukombozi. Naomba tutengeneze mfumo ambao utakuwa rahisi. Tusilichukie taifa letu. Taifa letu ni zuri na tunaliombea. Tunahitaji sheria rafiki kwa wafanyabiashara, na sisi tuishi kwenye nchi yetu kwa amani. Tunatamani kulipa kodi kwa uhuru.
Jina Kalasanga, wale ambao wanakuwa na store au magodown sehemu ya pembeni ya barabara kuu imekuwa saizi ni zaidi hata ya TRA kwenye upigaji wa hela. Zile barabara hasa zile ambazo zimeweka kiwango cha lami ambazo zimechipuka kutoka kwenye barabara kuu zimeweka kiwango cha tani 10 mwisho gari kupita. Sehemu za pembeni unajikuta mtu anafanya biashara ya mbao au ana store. Ile store anaweza kuwa na gari zaidi ya tani 10, likipita tu ukikutwa na mtu wa barabara ya jiji au kijana wa TARURA, faini atakao kutoza na ile faini haiendi, atachukua zaidi ya shilingi 200,000, ameenda chini sana labda 150,000. Sasa unajiuliza ile barabara ya lami imekuja miaka ya karibuni, ile sehemu ya pembeni tayari mtu alikuwa anafanya biashara za mbao toka muda mrefu, lakini hiyo barabara baada ya kufuata sasa imekuwa ni kilio cha wafanyabiashara wengi wenye store sehemu za pembeni na wale ambao wanafanya biashara ya mbao sehemu za pembeni. Tunaomba Mheshimiwa, hilo sijajua kama ni shida ya Mbeya tu au sehemu zote. Hizi barabara za pembeni ziruhusu hata gari zaidi ya tani 10, kwa sababu hatuwezi watu wote tukajenga magodown kwenye main road.
Unaponiambia kwamba wewe unachukua mauzo ya mwaka mzima, unakuja kugawanya kwa 0.3 mauzo ya mwaka mzima kwenye faida gani? Wenzetu TRA wanasema tugawane faida kwa kutunza kumbukumbu, lakini wenzetu wa service levy au huduma, malipo ya huduma, maanake hiki ni Kiingereza, lakini ukizungumza Kiswahili ni kodi ya huduma. Yaani wewe unapohudumia ulipe, yaani unapohudumia wateja ulipe, alafu kwenye faida ipi na tunagawana kwenye nini? Na wakati serikali ilishachukua 18% ya kodi ya TRA. Huu ni wizi mkubwa, na sisi tumeshajua kwamba huu ni wizi. Ndio maana watu wengi wakija hapa watalilalamikia hilo kwamba inatoka kwenye nini na inakuwaje, na kwenye hii utambulisho wa leseni tunajua kwamba wewe unatambulika sasa kwamba wewe upo jiji la Mbeya, tunalipa leseni. Sasa hii service levy ni nini? Hawataki kutufafanulia. Yaani mimi nihudumie mteja alafu nilipe. Mwisho wa siku tutasema nikikanyaga hapa nilipe kwa nchi yangu. Ndio maana Watanzania tunajinyang'anya uhuru wetu.
Malawi na Zambia, kwa sababu si tuko jirani.
Niwashukuru sana kwa ajili ya haya. Tunapokuwa kwenye vikao huko vya kitaifa tunawasemea sana, lakini nikaona nisiseme kwa leo kwa sababu nyinyi mpo na kiongozi wetu mkuu wa kitaifa Mheshimiwa wetu wa Silivembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania yupo asikie. Wakati mwingine nimekuwa nimewasemea mambo mengi sana. Juzi mwenyekiti, nilikuwa nimepigiwa simu na meneja TRA mkoa nikiambiwa kuwa task force inarudi eti hatutoe risiti sawa sawa. Tulijadiliana vitu vingi sana kuwa sio taratibu, task force ilishaondoka. Lakini nashukuru nibahatika kukupa taarifa ambazo naamini kuwa uzifikisha mahali sahihi. Lile zoezi alilokuwa nalitarajia sijaliona. Lakini nimeambiwa kuna watu ambao wamezuiwa na kukamatwa mizigo yao. Tunaomba wawasiliane na katibu wetu wa mkoa wa Mbeya tupate majina yao na namba zao za simu ili tuweze kuona pamoja na biashara ambayo mzigo uliokuwa umekamatwa ni aina gani ya biashara. Kwa hiyo niombe sana katika hili, niwashukuru sana, mmefunguka kwa sehemu kubwa. Mwenyekiti, wakati mwingine tunaposema Mbeya sisi tunajitambua. Sisi ni walipa kodi kwa sehemu, sisi ni waajiri wao. Hawawezi kupata mishahara bila kupata kutoa kodi. Kodi zinatoka, mishahara inatokana na kodi. Na ndio maana mama ameona atupe heshima kubwa ya kutusikiliza na aseme nasi. Lakini hawa wa chini wanamharibia. Wanamharibia. Watu wengine sijui wanatoka wapi. Alafu wanasingizia, wanasema ni maagizo kutoka juu. Hizi ni kazi kama walivyo na kazi kwenye ofisi za serikali walivyopewa dhamana. Wasifike mahala wakatunyanyasa. Sisi sio majambazi wala wezi. Sisi sio wauza magendo. Sisi sio wauza madawa ya kulevya. Hii inatutia hasira sana kuona serikali ya namna gani sio kuwa na upendo na watu wao. Tunahitaji serikali yenye kujali watu na kuheshimu watu. Tunahitaji kuwa na serikali yenye kusikiliza watu, sio yenye kutishia watu. Hatutakwenda. Wamekuwa viongozi kwa sababu sisi tupo. Pasipo sisi wao hawapo. Watamuongoza nani? Tufike mahala kuheshimiana. Tunaomba mama liangalie hili jambo. Hawa wateule wake hawa awaangalie na wafuatiliwe ikiwezekana.
Lakini pia nashukuru kwa hoja zenu. Mmekuwa na hoja nzuri, nzito, za ukweli zinazoonyesha kero zenu moja kwa moja. Mnapofunguka kwa namna hii, inatuwezesha sisi na sisi tunapokwenda huko mbele kupata kuzungumza kwa ufasaha yale mambo yaliyokuwepo hapa. Na yatakapochukuliwa hatua, naamini tutakuwa tumepiga hatua moja kubwa sana katika kufikia mwafaka na kwa kutatua hizi changamoto zetu tulizokuwa nazo. Niseme nawashukuru, na bado nipo kwa siku tatu hizi, bado tunaendelea kupokea mengine, mnaweza kutuandikia,